Matumaini yangu kuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na taasisi za TIRDO na SIDO mtakwenda kuzalisha vitakasa mikono vitakavyosaidia katika kupambana na ugonjwa huu hatari. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza Wizara ya Afya. Mmekuwa proactive, yani hamjasubiri kusukumwa na tatizo. Nyinyi mmekuwa mbele katika kulikabili tatizo. Kwa kweli hali hiyo inatoa moyo sana kwa Watanzania, na Watanzania ninavyowafahamu siku hizi wanauelewa mkubwa sana na wanajua kuhoji na kufuatilia. Ingekuwa hakuna mnalofanya la maana, leo mngewasikia wameshaongea maneno mengi sana, lakini saa zote wako na nyinyi kushirikiana na nyinyi. Lakini kubwa zaidi pia kwa upande wa wananchi wenyewe wa Tanzania, mimi napenda kuwashukuru sana Watanzania wote kwa jinsi ambavyo tumechukua swala hili la ugonjwa huu ni swala letu na halijasababishwa na mtu. Tunamuunga mkono kwa hali na mali Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba maelekezo tunayopewa na serikali kupitia wizara yetu ya afya, lakini pia na viongozi wetu mbalimbali wa kitaifa akiwemo Waziri Mkuu, tunayachukulia kwa uhakika kabisa. Leo ukienda Kariakoo, ukipita ukipishana na basi, wote unakuta wamevaa barakoa bila kujali barakoa hiyo ni aina gani, lakini angalau mtu anaonyesha jitihada ya kushiriki mapambano ya ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa hiyo Watanzania, jukumu hili ni letu sote, hata kama tutawekewa vitakasa, lakini kama hutakuwa na dhamira ya kuchukua kitakasa na kukitumia, itakuwa ni kazi bure. Hata kama kutakuwa na sabuni, lakini kama hutaamua kunawa maji kwa sabuni kila wakati, wakati sabuni zipo, maji yapo, hiyo itakuwa ni kazi bure. Lakini hata kuyatafuta hayo maji, hata kama yako mbali, lakini uwe nayo jirani ili aweze kukusaidia. Mimi naamini tunaenda vizuri na tumejitambua. Tuendelee kujitambua na kuhakikisha kwamba mapambano haya yanakuwa kamilifu na hayatuathiri sana katika uchumi wetu. Lakini kama ambavyo nimezungumza katika maeneo mbalimbali, nazidi kuvipongeza sana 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 viwanda vyetu, na leo hapa nawapongeza sana Consumer Choice pamoja na viwanda vyote vilivyoko hapa. Kupitia ugonjwa huu nimeona Watanzania wakija na ubunifu wa hali ya juu kila mahali, kwenye kutengeneza ndoo, kwenye kutengeneza vya kunawia mikono. Wengine kama hivyo wanasema walikuwa wanatengeneza pombe kali, lakini wakapunguza 75% ya pombe kali kuihamishia kwenye vitakasa. Nawapongeza, yaani nyie mjini, kwa sababu hizi pombe kali na zenyewe zilikuwa zinaenda huko huko kwenye mapafu, wengine walikuwa wanaumia. Sasa nyie mmebadilisha kuiweka iwe ni tiba ya aina nyingine. Hongereni sana. Hayo ndio tunayoyahitaji. Lakini pia kuna hawa wadau wengine, hii mikono ambayo inaonekana lakini inakuwa imejificha ya waandishi wa habari. Tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mstari wa mbele katika kuhabarisha umma, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mnasaidia kutoa habari ambazo ni chanya kwa faida ya taifa letu.